Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Agosti 14 mwaka wa 2025. Hii ni sehemu ya pili ya mwaka wa 2025. Tunapojifunza sehemu ya pili ya Mwinue Yesu Juu. Na leo tunaenda kuiangazia mada inayosema mwana kondoo wa Mungu asiye na doa. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ketia mahali pasiri juu mbinguni. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako maishani mwetu. Asante kwa ajili ya neema ya pekee uliyotuonesha. Ninakushukuru kwa ajili ya damu ya mwana wako wa pekee iliyomwagika pale msalabani ili tupate ondoleo la dhambi. Ukombozi uliofanywa kwa ajili yetu ni wa thamani mno, nasi tunakusihi udumu kufanya hivyo maishani mwetu kila wakati. Enda nasi tunapojifunza mada hii siku ya leo, na utukufu wako uzidi kuonekana sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amina. Mwana kondoo wa Mungu asiye na doa. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Isaya sura ya 53 fungu la 12 sehemu B. Neno la Mungu linasema, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Wakati wanafunzi wake walipokuwa wakishindana kuwa ni nani atakayekuwa mkubwa katika ufalme ulioahidiwa, yeye alijivika kama mtumwa na kuiosha miguu ya wale waliomwita Bwana na Mwalimu. Huduma yake ilikuwa inakaribia kukamilika. Alikuwa na masomo machache zaidi ya kutoa, na ili wasiweze kusahau kamwe unyenyekevu wa mwana-kondoo wa Mungu aliye safi na asiyekuwa na doa, yule aliye dhabihu kuu na yenye ufanisi kwa ajili ya mwanadamu, alijinyenyekeza na kuwaosha wanafunzi wake miguu. Itakusaidia kutafakari mara kwa mara matukio ya mwisho katika maisha ya mkombozi wetu. Hapa tukiwa tumesongwa na majaribu kama alivyokuwa, sote tunaweza kujifunza masomo ya muhimu sana kwetu. Ingekuwa vema kutumia saa moja kutafakari kila siku, tukipitia upya maisha ya Yesu kutoka horini hadi Kalvari. Tunapaswa kulichukulia hatua kwa hatua na kuacha akili zipate kwa uwazi kila tukio, hasa yale ya mwisho ya maisha yake ya duniani. Kwa kutafakari hivyo mafundisho na mateso yake na kafara isiyo kifani aliyoifanya kwa ajili ya ukombozi wa jamii, tunaweza kuimarisha imani, kuhuisha upendo wetu na kujazwa kwa kina zaidi na roho iliyomtegemeza Mwokozi wetu. Ikiwa tunataka kuokolewa hatimaye, lazima wote tujifunze fundisho la kujutia dhambi na imani chini ya msalaba. Yesu alipitia mateso na fedheha ili kutuokoa mbali na fedheha ya milele. Alikubali dharau, dhihaka na matusi vimwangukie yeye ili atukinge. Ilikuwa ni uhalifu wetu uliokusanya pazia la giza juu ya nafsi yake takatifu na kusababisha kilio kutoka kwake kama cha mtu aliyepigwa na kuachwa na Mungu. Alibeba huzuni zetu, alijawa na huzuni kwa ajili ya dhambi zetu. Alijitoa kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi ili kwamba tuweze kuhesabiwa haki mbele za Mungu kupitia kwake. Kila kitu chenye uadilifu na ukarimu ndani ya mwanadamu kitatoa mwitikio wa kumtafakari Yesu pale msalabani. Hoja yenye nguvu mno ya msalaba itamfanya mwenye dhambi atubu. Upendo wa Mungu wa agape kwa watenda dhambi unaoneshwa katika zawadi ya mwanawe kupata aibu na kifo ili waweze kuadilishwa na kupewa uzima wa milele. Ni somo la maisha yote. Ninakusihi ujifunze upya kisa cha Yesu msalabani. Ikiwa wote wenye kiburi chote na majivuno, ambao mioyo yao inatamani kusifiwa na wanadamu na kutaka kutofautishwa na wanadamu wenzao, wangeweza kukadiria vyema thamani ya utukufu wa juu zaidi wa kidunia inavyotofautiana na thamani ya mwana wa Mungu aliyekataliwa, Aliyedharauliwa na kutemewa mate na watu ambao walikuja kuwaokoa, jinsi gani itaonekana kutokuwa na thamani heshima yote ambayo mwanadamu anaweza kutoa. Inahitaji juhudi ya daima, ya dhati na uangalifu ili kukesha na kuitawala nafsi, ili kumfanya Yesu kuonekana na nafsi isionekane. Testimonies for the Church, gombo la 4, ukurasa wa 374 hadi 376. Hii ni Agosti 14, mada ikisema Mwana Kondoo wa Mungu asiye na doa. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.